Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu ili niweze kuwachanganulia na kuwafafanulia yale ambayo yameweza kujiri kwenye ulingo wa siasa na habari mpwito mpwito katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama wewe ni mgeni, please piga subscription ili uendelee kupokea taarifa zetu ngeni pindi tu tunapozipakia. Waswahili ama wahenga hawakukosea waliposema kwamba msiba wa kujitakia hauna pole. Mfano, uweza kusababisha msiba kwenye familia yako, hautaambiwa pole. Uweze kujitakia msiba, hautaambiwa pole. Mfano, uweze kujifanyia jambo ndiposa uweze kuhitaji pole, hautaambiwa pole. Msemo huo unamfaa Rais William Ruto. Kwa nini? Sasa hivi msiba umeweza kumpata William Ruto, ni vilio tupu. Kwa nini? Marekani ambaye alikuwa anaamini na kufanya rafiki yake imeweza kumgeuka, na mtu ambaye aliweza kufukuza kutoka kwa serikali anafurahia na kupiga makofi, kisha anasema kwamba hilo jambo linapaswa kusonga mbele. Ninamaanisha nini mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo natumia mafumbo? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutuma ujumbe wake kutoka Marekani, mahala ambapo yupo sasa hivi, kuelekea kwa serikali ya William Ruto. Ujumbe ambao si mzuri kwa serikali ya William Ruto. Ujumbe ambao utamkasirisha William Ruto. Kwa nini? Gachagua ameweza kuunga mkono serikali ya Marekani kuweza kumchunguza William Ruto kuhusiana na maafa ya vijana wa Gen Z pamoja na kuhusiana na kuuza silaha ambazo ni za kivita kuelekea upande wa Sudan na pamoja na kuwa na urafiki na wanamgambo wa Al-Shabaab kutoka upande wa Somalia. So Amerika inamtuhumu William Ruto kwamba anatumia intelligence information yao kulisha Al-Shabaab taarifa kwamba Amerika imepanga kufanya mashambulizi. So kitu kilioko, fanya hivi na hivi. Vile vile Amerika inamtuhumu William Ruto kwamba wanampea silaha za vita bure, lakini anaziuza kuelekea upande wa South, kuelekea upande wa Sudani. Si mnakumbuka William Ruto amekuwa akituhumiwa kwamba yeye ndiye anachochea mapigano katika taifa la Sudani kati ya kikosi cha Rapid Support Forces ama Rapid Support Forces pamoja na wanajeshi wa taifa la Sudani. Nikiwarejesha nyuma kidogo, mwaka uliopita Marekani ilipiga marufuku kikosi cha Rapid Support Forces ambacho William Ruto anauzia silaha hatari za kivita. Marekani ikasema kwamba kiongozi wa Rapid Support Forces akipatikana akamatwe, achukuliwe Hague. Kwa nini? Anachochea vita na maafa ya wananchi katika taifa la Sudani. So William Ruto kupatikana akiuza silaha pale ni hatia, na yeye anapaswa kuchukuliwa hatua kali na taifa la Marekani. Na William Ruto kutumia intelligence information ya Marekani kulisha wanamgambo wa Al-Shabaab kile ambacho Marekani inapanga Ni hatia. Na William Ruto kuwaua vijana wa Gen Z, kuwateka nyara vijana wa Gen Z, kuwatesa vijana wa Gen Z, na William Ruto kutumia silaha za Marekani kama vile risasi ambazo serikali inapewa bure kuangamiza vijana wa Gen Z ni hatia, anapaswa kuchunguzwa. Marekani ilisema hivyo. Gachagua amejitokeza na kusema kwamba okay, niko na furaha, niko na shangwe kwa sababu Marekani imeweza kuamua kumchunguza William Ruto na imeweza kuamua kuchunguza ukaribu wa Kenya na Marekani, kwa sababu William Ruto anatumia ukaribu wa Kenya na Marekani kuweza kujifaidi, kupata silaha anauza kuelekea Sudani, kupata taarifa za intelligence information anapea Al-Shabaab, kupata silaha anaua nazo vijana wa Gen Z.
And I'm very excited that yesterday in the Senate, the chairman of the Foreign Relations Committee tabled a motion for the American legislative arm to review the status of Kenya as a non-NATO ally because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings, using police against civilians, and again working with terrorist organizations in Sudan, in Somalia. And I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States, because Kenyans here are quite informed as to what is going on back home, and they can get evidence from home on the issues of extrajudicial killings. In fact, it is very sad that President William Ruto have the audacity to publicly issue orders for people to be shot. His Minister for Interior gave a shoot-to-kill order, which is happening every day. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States, so that the American government can be well appraised of what is going on back at home. And we are hoping and we are appealing to the American government, and specifically President Donald Trump, that as he chooses an ambassador for Kenya, because the position is vacant, to consider to give us an ambassador to Kenya of the same caliber and thinking and orientation as Smith Hempstone, who came in to help the people of Kenya when they face similar circumstances of violation of human rights and the erosion of democracy. We'll be very happy if we could get an ambassador the caliber of Smith Hempstone to come to Kenya and help us to restore our democracy and to restore the respect of human rights in our country.
Ndio maana nikakwambia kwamba msiba wa kujitakia hauna pole. Aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Gachagua sasa hivi yeye ndiye alianzisha haya mambo ya Ruto kuchunguzwa, yamefika Marekani. So it seems that America do listen to Rigathi Gachagua more than William Ruto listens to Rigathi Gachagua. Oh yes, it seems that America is following keenly Rigathi Gachagua more than William Ruto follows Rigathi Gachagua. Oh yes, and that is what you have to know. Msiba wa kujitakia hauna pole. Alimuondoa Gachagua mamlakani. Gachagua sasa hivi akaanzisha haya mambo yamefika Marekani. Alianza kuuza silaha za mapigano kuelekea upande wa Sudani. Akafikiri kwamba ataleta vita upande wa Sudani yeye akiwa na amani. Sasa hivi yeye ndiye anaandamwa. Anatumia National Intelligence Information ya Marekani kupea Al-Shabaab information, akifikiri kwamba yeye atakuwa na amani, anaandamwa. So Gachagua alikuwa anayazungumza haya ya kusema kwamba yuko na furaha kwamba William Ruto anaenda kuchunguzwa akiwa kwenye mahojiano na kituo kimoja upande wa Marekani kipindi ambapo aliweza kutua upande wa Kansas, Kansas City. Kumbuka kwamba Gachagua bado yuko Marekani, anazidi kutembea kwenye ziara yake. Gachagua anasema kwamba yeye yuko na furaha kwa sababu number one, wale wa Kenya ambao waliweza kuteswa kwa kuweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Gen Z, wale wa Kenya ambao waliweza kuteswa, maybe walikamatwa, maybe wakafungiwa kwa msitu, waweze kupata haki. Gachagua anasema kwamba kuna wale ambao waliweza kuuawa, kuna wale ambao waliweza kutekwa nyara, kuna yale maafa ambayo yameweza kutendeka katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Lazima kila kitu ambacho kiliweza kutendeka kibovu kwa hii serikali kiweze kuchunguzwa. Na unajua Marekani ikikuanza kukuchunguza hivyo, kwa hivyo jua wako na evidence. Maneno haya ya kumchunguza William Ruto yaliletwa na Senator James Risch ambaye yuko na ukaribu na Donald Trump. So unajua kipindi ambapo mtu yuko na ukaribu anasikilizwa sana. It seems that huyu James Risch ni rafiki wa Donald Trump. Jinsi ambavyo William Ruto huwa anamsikiliza sana Sylvanus Osoro ama mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah. William Ruto anawasikiliza sana hao, and it seems that it is the same way Donald Trump listens to James Risch. Imagine Kenya ikipatikana eti kwamba, imagine Marekani ikipata Kenya eti kwamba inauza silaha ambazo wanatupea kutoka upande wa Marekani for free. Imagine hata bunduki, hata risasi ambazo tunapewa for free. Tunapewa ndege for donations kutoka Marekani. Imagine sasa America ikipata kwamba Kenya has been wasting its support. Number one, kwa kuweza kuwaua wananchi, kutumia zile silaha kuwaua wananchi. Number two, wanauza zile silaha. Number three, wanatumia intelligence information ya Amerika ambayo imejengwa hapa nchini kulisha wanamgambo wa Al-Shabaab information. What do you think will happen to Kenya? Tutafungiwa soko, hatutafanya biashara, ha? Uchumi utapanda juu sana. So viongozi na wananchi ambao wanampenda Rigathi Gachagua wameweza kumpongeza Gachagua kwa kuweza kuanzisha hili jambo, na sasa hivi Gachagua anaonekana kwamba yeye ni truthful man, na sasa hivi Gachagua anaonekana kwamba yeye ni mkweli, kwa sababu mambo ambayo alikuwa anayazungumza sasa hivi yameweza kutukia na yanaonekana kwamba ni ya kweli. Sasa hivi mtu ambaye anaaminika Kenya ni Gachagua kutokana na ile ambalo Marekani wameweza kuanzisha, kwa sababu Gachagua anasema kitu alafu anakuwa vindicated in America. Means what? Gachagua do speaks the truth. Na hili litamnyima William Ruto bonga point. Na Marekani ikimpata William Ruto na makosa, let me tell you, wanaweza hata wakasababisha William Ruto asishinde kiti cha urais 2027. Unacheza na America? They can influence William Ruto's laws in 2027. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.